这一切都是
Haya mtazamaji, wakati tunaendelea basi kuikamilisha episodi hii ya 80, tunaanzia katika tukio ambalo lilikuwa la moto zaidi katika episodi iliyopita tuliposhuhudia Wumei akimuua bibie Nanian.
婆怎么不？因为我也爱无花。
Alimwambia wazi kwamba hata yeye pia anampenda Master Wu, lakini akachagua kumwambia inabidi wewe ufe nibaki mimi. Kwa hiyo tulishuhudia jinsi alivyomaliza wakiwa porini wako peke yao.
我 说过，没有价值的人不需要留。
Nilisema mimi watu wasiokuwa na muhimu sana kwangu mimi hawana haja ya kuwepo.
然而留在神水宫，你真的放心？
Stories zilikuwa zinaendelea kati ya watoto hao watatu au vijana hao watatu, basi waliona kuna kitu upande wa pili.
说的也是。
好像是个人呐。
Hebu angalia, mbona kama mtu yule. Sasa wanaona mtu anaelea kwenye maji, wakaja mbio mbio kuangalia ni nani. Wanafika pale wanampata huyu ni Nanian. Hiki kitu kiliwashangaza sana.
南燕，
Huyu si Nanian huyu? Ndio sasa basi mtazamaji,
大哥在，应该不会有什么大碍。
tunashuhudia basi binti baada ya kuketi hapo wakiendelea kuzungumza, walibadilishana mawazo
这是神水宫的事情，我们一定要。
以楚大哥想的
kidogo. Inaonekana basi Yidi ya Hong alikuwa na mawazo mengi sana.
个多疑的人，我们
Hiki ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba basi ilibidi wazungumze ili waone ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata majibu juu ya vile vitu ambavyo wamekuwa wameanza
很难信。
神水宫可能会落在他的手里，
kuviona.
不会的，
Inaonekana kuna mtu anayefanya mauaji kwa siri, kwa sababu hatuelewi nini kimempata yule bibie.
他一定会加倍的毒不发作。我相信以柳无眉的身手，根本不是他的对手。
Lakini pia nina imani kwamba Wumei hawezi kuwa na uwezo wa kupambana na yule bibie. Sasa ni nani atakayekuwa amemdhuru? Kama Wumei angekuwa ni yeye kweli angeweza kuelewana.
一切都变得顺。
Lakini kumbe sisi tunajua Wumei ndo mjanja, ametumia mbinu na akili akamuua pale pale. Basi huyu ni Li Hongshu. Siku hizi anavaa mask na yeye kama ilivyokuwaga kwa Shigwa hii dada yake. Yupo basi katika ili eneo. Hii ni nyumba ya kuweka kumbukumbu za familia.
什么人？
Kidogo akaona amevamiwa.
啊！帮主，果然是你！你是？
Sasa hatimaye ameshajua ni nani. Huyu alikuwa ni Situ, amekuja kwa ajili ya kuthibitisha kama kweli huyu basi ni bibi mwenyewe.
居然敢回！哇，
Kwambia sikujua ni wewe, nilitaka nithibitishe.
那就要看司徒帮主，你给不给活路？
Akasema basi ikiwa unataka yote hayo, inategemea kama basi utaniheshimu na kuamua kuniacha niendelee kuwepo.
帮主宝座的好机会。
Anasema kama ningekuwa ni wewe nisingetamani kurudi kwa ajili ya kuomba nafasi yangu tena. Hapo akawa ashamjibu sasa kwamba kumbe anatamani yeye ndo awepo katika kile kiti au katika ile nafasi.
有点巧，
Akasema ukweli ni kwamba ile ni nafasi ngumu sana, mimi hata sikulaumu, basi wewe endelea tu.
动手吧。
好，在动手之前，我想问你一句话：
Akasema sawa. Kabla sijakumaliza ningependa nikuulize swali moja.
假如当初你真的是个男孩的话，你
Kama ulikuwa ni wa kiume kipindi hicho, hivi ungewahi kutokea kunipenda mimi? Kabidi ageuka na mtazama mara mbili mbili. Sasa najiuliza huyu binti ameniuliza swali kama hili kwa nini? Hakutegemea kusikia swali kama lile. Haya, tunaelekea zetu mitaani kule. Mitaa ile ya Mburahati kule. Tunapata basi jamaa walikuwa wanatazama ngumi za jogoo. Watu wanabeti kabisa. Atakaye shinda umechukua pesa. Unaweza kuona watu wanaweka mpunga.
我来。
Sasa hapo katikati huyu ni Lida Chien ambaye alikuwa akiendesha huu mchezo.
又来了一个不怕死的啊！
Wewe unakuja hapa bila woga kabisa.
你这一路上赢得挺风光的。
Ndio, mimi nimekuwa mshindi katika hii safari mara nyingi. Kuku wangu wanashinda sana hapa.
你的意思是？
咱们赌把大的。
Sema unamaanisha nini ukisema hivyo?
胆，我奉陪。
Kidogo.
有个条件，要是你赢了，我这九代长老的位置就让给你；可要是你输了的话，就让你老婆陪我睡。
Sasa wakafanyia na tambo. Wewe ukishinda mimi nakupa pesa. Ikiwa umeshindwa wewe nipe mke wako mimi nilale naye. Mambo ya tambo za kubeti.
那就算了。
Unaogopa utapoteza. Haya, tubeti sasa.
Sasa wakaekeana tambo pale.
这 是我的，开始。
Haya, chagua yupi ni wa kwako, yupi ni wangu. Kila mtu akachagua wa kwake. Ndio mambo hayo ya kubeti beti, hayo ya tambo tambo za hapa na pale, mbwembwe za hapa na pale. Basi kuku akaanza kuraruana kama kawaida. Sijui hata hivyo hawa kuku na wenyewe wanakuaga na shida gani, ni bangi au ni nini? Sababu sasa unaweza kuangalia kuku mara nyingine eti wanapiganaga. Wanapigana nini? Kuku wenyewe hawana mikono. Wana miguu miwili tu. Mikono hawana, Mnang'atana tu. Sasa huwezi amini bwana, jamaa akapoteza.
好了，
Sasa ilisemekana akipoteza yeye inabidi atoe mke wake.
该去拿我的战利。
Jamaa akasema sasa ngoja nikachukue changu bwana.
等一等，
Kaka subiri. Na kitu inabidi nikwambie.
输不起呀！
Wewe bwana umeshapoteza.
就算我求求你，
Aise niko chini ya miguu yako bwana.
别动我媳妇儿。
Aise usimguse mke wangu bwana.
最多
Usimguse.
陈长老，你
我告诉你一个秘。
Kiongozi, hebu tufanye iwe siri bwana. Iwe siri tena.
啊，我倒要看看你这个秘密。
Sasa hii siri itakuwa ina maana gani wakati tulikubaliana kabisa? Kwa nini iwe siri bwana? Wanaume wakasogea pembeni wapate kuzungumza. Akamwambia nisikilize. Kuna siri mimi naijua katika kundi letu. Na hasa kiongozi yule ambaye amekuja hivi karibuni, hasa ameshatoa siri tayari.
你走吧，
Basi leader si tu hakuona haja ya kupambana na Li Hongxue.
敢放我，
Akamwambia unaweza ukaondoka. Akamwambia yani umeniachia niondoke?
我能对
Mimi ni kama rafiki yako tu. Kwa nini nikufanyie mabaya?
帮主
Lakini kiongozi akamwambia wewe nenda tu.
的 这一切全部交给
Wewe niachie mambo mengine yote mimi.
你，跟丐帮毫无
Kuanzia sasa huna haja ya kubaki hapa wala uhitaji kufanya kitu kingine chochote.
后会有期。
Akamwambia basi haina noma, hadi hapo tutakapokutana tena. Akamwambia sasa subiri, nipe mimi maski yako.
干什么？
Kwa nini? Ya nini?
我自有用处。
Nina matumizi nayo mimi. Akampatia maski ile. Kumbuka watu wengi walimuona bibie huyu Li Hongxue akitumia hiyo mask.
你身为丐帮帮主，说消失就消失，
Moyoni akaanza kujisemea, unadhani kwa kuja kwako tena unaweza tu kupotea kirahisi?
不可能的。
Hilo haliwezekani.
我可以为你做的，
Sasa nitakachofanya hapa kwa ajili yako ni kuhakikisha unaendelea kuwa hapa siku zote. Maana yake ni kwamba kama atatumia hii maski katika mambo fulani fulani, watu wengi watakuwa wakiamini kwamba kuna uwezekano basi yule tulimuona na mask ndio anayefanya hayo yote, kumbe pengine atakuwa ni leader Situ. Basi akaivaa ile mask.
没事，
Maana yake pia akivaa hii mask anageuka anakuwa ni kiongozi, kwa sababu unajua Li Hongxue tayari alikuwa ameshakubaliwa kwamba yeye ndio muhusika sasa katika kundi la viongozi hapo.
吐点血。
Kwa hiyo walishamuamini wakampa yeye nafasi. Si tu akaondoshwa katika nafasi baada ya kushindwa kwenye ile pambano. Kwa hiyo kama anaivaa ile mask wataamini ni yule kiongozi wao. Huku na huku kidogo akazungukwa. Chen sikamuuza kwa yule aliyebeti naye. Leader Li pamoja na Leader Chen wako pale.
奈何呀！
Basi Chen akasema mimi sikuwa na namna nyingine.
既然当了婊子，就不要再立什么牌坊了。拿枪！
Sasa usitulaumu, maana yake inabidi tukukamate. Wewe bwana ndio umetuletea shida, ulitusaliti. Akaja sasa kiongozi anayejifanya kiongozi, lakini sisi tunajua ni Situ.
你们想干什么？
Kwa nini mnataka kufanya kitu gani hapa? Mwacheni aende.
他是丐帮的叛徒。
Lakini huyu alikuwa ni msaliti wetu, inabidi auawe.
名义放了他，不行吗？
Mimi ndio kiongozi hapa. Kwa nini auawe?
半个月之前，
Sawa, lakini hata wewe huna hata mwezi hapa.
你已经不再是
Na wewe pia hatuwezi kukuchukulia kama kiongozi wetu moja kwa moja.
我不是帮主了。
Kivipi? Mbona mnanivunjia heshima?
可以凭借着面具遮盖。
Nani aliyesema kwamba mtu anayekaa kwenye maski kama hivyo anaweza kuwa tu kiongozi wetu?
我跟着你一年有余了，
Mimi nimekufuatilia kwa zaidi ya mwaka.
我还看不出来吗？
Hapana, huwezi kuwa kiongozi wetu. Mara kidogo akaitoa ile maski. Pap. Maski ikadondoka chini. Binti akapigwa panga pale pale. Akuja kugeuka namna hii. Kila mtu ameweza kuona huyu ni nani, lakini pale pale basi akapoteza maisha. Unaweza kuona hali ndiyo hiyo.
怎么样？
Lakini tunayemuona hapa ni Situ. Unajua Situ ndo alichukua ile mask. Kidogo tunaona ni ndoto. Sasa sijui ni ukweli jamani, anaota au ni nini. Lakini tunaona basi hapa kiongozi wetu huyu anaitwa Yidi Hong akiwa na Princess au Mrs.
你醒了。
Su Rongrong.
我梦见红袖有危，
Basi anasema nimeota kwamba Li Hongshu yuko kwenye hatari kubwa. Ah, hiyo ni ndoto tu bwana.
这梦太真实。
Ah, lakini hii ndoto ilikuwa inaonekana ni ukweli kabisa.
那也只是梦而已。
Kama hiyo ndoto uliyoota ni kweli,
天已经亮了，
basi labda pengine atakuwa amefanikiwa kutoka kwenye huo mtego.
就能见到他了。
Mimi nina imani mpaka panakucha unaweza ukakutana naye vizuri tu.
到底感情是什么东西？
Hivi mapenzi ni nini?
当初我也喜欢过你，
Hata mimi nilishawahi kupenda pia.
你的豪情，
Kwa kipindi nilikupenda sana, nikapenda jinsi ulivyo, mstaarabu, muungwana. Nikawa natamani sana ningeweza kuwa na wewe.
功 那么高，并不需。
Lakini pia Li Hongshu nilipenda jinsi alivyo, uwezo wake wa kupigana na vitu vingine.
这就是爱情的感觉，
Akamwambia hayo ndio mambo ambayo tunayazungumzia kwenye mapenzi, ndio hisia hizo za mapenzi zenyewe.
你跟谁也无法改变。
Labda tu kulitokea mambo mawili matatu hapa na pale, ikakuhamisha tu ile hali ulikuwa unajisikia mwanzo.
我不知道我会让他也这么。
Akasema mimi sijui kusema kweli, mapenzi yanaumiza sana. Na kuna wakati nafikiria nimfanyie nini ili aweze kufurahi, nakosa hata majibu.
那么，如果他永远都无法像你对他一样的对你，你还会继续？
Kama basi umesema unampenda, akiweza kujisikia vile unavyojisikia wewe, mkawa page moja, nafikiri mapenzi yenu yatakuwa mazuri sana.
这就是 爱情，
Kumwambia ndio hivyo, lakini ndivyo mapenzi yalivyo.
就像是一场赌博，先爱上的那个人，
Mapenzi wakati mwingine yanakuwa kama mchezo wa kubahatisha.
你是输，
Unaweza kujaribu vitu lakini visitokee.
又和
Na hivyo ndivyo ambavyo hata inatokea kwa upande wako pia. Labda unaweza ukaona huyu bibi hakupendi lakini kumbe anakupenda. Kumwambia usikate tamaa. Alimtia moyo, mwambie usikate tamaa wala nini yani. Ndio kwanza siku imeanza. Haya mtazamaji, nakukumbusha usisahau kusubscribe tafadhali. Hebu kumbuka hilo, kumbuka kusubscribe. Subscribe hapo chini. Kama haujawahi kusubscribe, subscribe. Hakikisha pia umebofya na kengele ile inaitwa notification bell. Unaona unapo subscribe kuna kikengele kinatokea. Basi wewe kiguse kikengele hicho, alafu chagua option ya all. Maana yake kila video itakayokuja au kila aina ya taarifa yote ya video itakayokuja itakufuata na wewe, itakuambia jamaa amepandisha video mpya.
听到有人聊天聊得很开心啊，
Basi hii asubuhi ya leo imekucha vizuri sana.
在 聊事情，哈，开 心啊，说个
Bana, ndio hivyo bana. Kila mtu ana furaha leo, kila mtu anatabasamu.
事情是
Lakini vipi kuhusiana na mwenzetu Hongshu?
上的情话。
Mimi nimeamka asubuhi ya leo, nilikuwa nimeanza kuchat na Idi ya Hong.
可以啊。我说中原，要是能把再
Kumbe Idi ya Hong ulipata kuwa na mpenzi wangu mkachati kiasi hicho? Wewe bwana, acha kusema hivyo. Hebu simamisha gari. Mtoto wa kike kaanza kwanza kudeka. Sasa anajifanya kanuna. Kashuka huko ndani ya gari, anakimbia.
还不快这
Oya, vipi si umkimbilie? Ah, usiwe na haraka.
以后就需要这样调节，
Unajua mwanaume na mwanamke hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwaga yanaanza kunoga. Unamwacha kwanza alafu baadaye ndo unamfuata.
少这么一点情趣，
Alafu unajua mimi pia sijui sana mambo ya kuremba remba.
到神水宫情趣。
Kwa hiyo kuna wakati kama akideka hivi huwa namwacha kwanza kidogo alafu ndo nambembeleza. Sasa hiyo inasaidia nini? Hebu nifundishe. Ah, wewe nitakufundisha hilo somo siku nyingine bwana.
喂，蓉蓉，蓉蓉，啊，去哪儿？
We Rorong. We Surong. Acha kukimbia basi bwana.
都说 我是他啊，干嘛还追上？
Sasa unaenda wapi? Yaani unaniita mimi sweet potato.
啊，山雨虽然饿，
Ah, sasa hapo ndo umekasirika. Unajua nikiwa na njaa nataja vitu vya kula kula.
生 气了好不好？
Lakini hilo ni neno zuri sana. Mbona umekasirika?
我过分吗？
Ah, mimi sikuwa na maana mbaya lakini. Mtoto amekasirika kufananishwa na nyanya.
很漂亮，
Unajua ni mzuri sana. Hata kama.
之名啊。
你呀，
Sasa unakasirika nini?
喂，男为女子
Niache. We, subiri basi. Sasa mbona unaondoka unaenda wapi huko sasa?
难养啊。
Sasa sisi tunaelekea huko, unaenda wapi huko? Binti mbishi kweli. Sasa huko wanakoenda kuna kundi kubwa sana. Hawa ndo wanaitwa beggars. Hawa jamaa wanatokea kwenye lile kundi moja lile ambalo Li Hongshu alikuwa analiongoza zamani. Sasa hivi linaongozwa na Situ, na Situ tumeona ameuawa. Wale kina Leader Lee, wale kina Leader Chen wamemuondosha pale. Yi Hong alikuwa amejibana mahali.
你怎么一个人在这儿啊？
Mbona uko hapa peke yako?
刚刚
Jamaa akamwambia nimeona hawa beggars wamepita hapo. Imekuwaje tena?
丐帮要开香堂，
给
Au unamaanisha wanataka kujenga huko au? Mimi sijajua nini kinaendelea.
红袖，
Au una wasiwasi kuhusiana na Hongshu?
那我和楚大哥一起陪你回去看看。
Basi kama ni hivyo, mimi pamoja na Brother Chu tutakusaidia, tutakusindikiza. Hapana, nyie nendeni tu. Hakutaka kusindikizwa na mtu.
无情的人一旦动了情，原来是最多情的。
Anasema moyoni moyoni sasa kwamba wakati unampenda mtu hisia zinatengenezeka polepole, na kwa kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kumpenda yule mtu.
你们都下去吧。
是。
Wote mnaweza kuondoka.
公主这两天睡得好吗？
Je, madam umeweza kupata usingizi kweli na kupumzika muda wa kutosha? Akasema si mbaya sana.
我只是担心我们的计策。
Nina hofu tu juu ya mkakati wetu tulioupanga.
为了神水宫，天大的谎言我们也要坚持下去啊！
Kiongozi, hata kama unajua wanakudanganya inabidi utulie kwanza.
就连大家的性命都保不住了。
Unajua sasa hivi kila mtu yuko kwenye hatari kubwa.
哎，对了，吴梅最近怎么样了？
Halafu ni nini kile alichokuwa anamaanisha Ume mara ya mwisho?
表面上看好像风平浪静，
Anaonekana ametulia sana.
不过我们心里都清楚，
Wote tunamjua kwamba mara nyingi ni muongo muongo tu, anajua kuongopea.
装得再好，
Laghai kweli kweli. Inawezekana alikuwa anajifanyisha tu.
还是要小心。
Bado tunahitaji kufanya vitu kwa makini.
我们要，
Sasa tutafute udhaifu wake.
因为那个 可能就是我们最大的敌人。
Inabidi tumpate.
我明白，
Na kuelewa unachosema.
我会让他自己露出马脚的。
Basi ikiwa tutafanikiwa, tutafanya kile kinachowezekana ili tumnyooshe.
就叫
Na kuachia hili jambo ulifanikishe, sawa?
公主今天早上没有吃早饭，想吃点什么呀？
Lakini sikukuona ukipata chochote asubuhi hii.
有 人会
Nikuandalie chochote? Sema hapana, kuna mtu ataniandalia.
啦，
Lady Tana akaleta msosi pale.
准备了什么好吃的？
啊，我看看。
Hebu nione umenitengenezea nini?
哦，
好不好吃？
Vipi, ni tamu?
不错不错。
Sio mbaya, sio mbaya.
你 也尝尝，
Ni tamu sana. Njoo na wewe uonje.
吃这个。
Huyu bibi akasema hapana.
来来来，尝尝这个。
Haya, onja na hii, onja na hii. Wawili hawa wamejikuta wanapatana tu. Unajua kuna ile katika hali ya maisha, kuna wakati mwingine unaweza kukutana na mtu ndani ya muda mfupi mkaelewana kweli kweli. Yaani utafikiria mmekuwa kama ndugu wa muda mrefu au marafiki wa muda mrefu. Haya, watu wamejezana pale. Huyu bibi ambaye sasa ameshashtukiwa kwamba ni laghai, Ume amekuja tena.
明天再来吧。
Jamani, karibuni tena, kesho tutakutana. Sijui alikuwa anawadanganya nini. Sasa wameridhika na wamemwamini. Mwongo mwongo sana udada.
慧心，
Ukijikuta umemwamini tu.
你刚才
Jina lake jingine anatumia Huishen.
我从小就喜欢绣花，这
Basi anajifanya kwamba alikuwa akiwafundisha masuala ya kufumafuma pale vitambaa.
只会武功，别的什么都不会。哎，
Unajua hawa wanajua zaidi mambo ya martial arts tu, hawajui vitu vingine kabisa yani.
别提了，
Kwa hiyo usizungumzie zungumzie sana vitu vingine.
一来
Inawezekana uko hapa kwa ajili ya Song Tana au Lady Tana.
就连我们这都伺
Lakini nisingependa achanganywe changanywe. Yani unajua kama yule hatujajua bado kama ni mamake kabisa au la.
真是替你鸣不平啊！
Sio vizuri kuangalia sana.
没那么严重吧？
Wala si hivyo ambavyo nafikiria.
是比较聊得来，
Labda kweli saizi ndo wameanza kufahamiana na kuzoeana.
来得晚，
Unajua hata hivyo mimi nimekuja kwa kuchelewa.
再生也是亲生的呀。
Bado anamtafuta mtoto wake wa kumzaa.
他想传位给外人，
Labda pengine anataka kumpatia hiyo nafasi mtu mwingine ambaye si mtoto wake wa kumzaa.
心里去啊！
Lakini usiyaweke moyoni.
我先走。
Wewe endelea, acha mimi nikafanye shughuli zangu. Haya, wakati yote yakiwa yanaendelea,
传位给外人。
binti akabaki na yale maneno, usikute basi yule mama kweli anataka kumpatia nafasi yake, mtu ambaye hajamzaa, mtu ambaye si wa ili eneo la kasri la maji, Divine Water Palace. Haya, tumefika katika episodi ya 80 jamani. Mnaweza mkaona tumebakisha episodi 20 tufike 100. Tumetoka mbali, si ndio? Tumetoka mbali sana. Unaweza kujionea na wewe kwamba tulikofika tayari ni mbali kweli kweli. Episodi ya 80 ndio hiyo. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Burudani mtazamaji lazima iendelee. Hakika na wewe mwenyewe unaweza ukajionea kwamba hapo tulikofika sasa tumefika mbali kweli kweli. Basi asante kwa muda wako, lakini vile vile pia asante kwa kutumia MB zako. Hebu tukutane katika episode ya 81 ili kuweza kuona mwendelezo wa tamthilia hii utakuwa namna gani. Bado burudani lazima iendelee. Kwa hiyo ili tuweze kupata raha na burudani, hebu kaa standby mtazamaji Mambo yapate kuwa safi safi kabisa. Wakati wote basi kuanzia sasa nitakushushia episode inayofuata, lakini pia usisahau kusubscribe tafadhali. Hebu subscribe hapo chini kama haujawahi kufanya hivyo. Usitazame tu na bila kusubscribe, itakuwa kama sisi hatuongezeke, hatuendi mbele. Hebu support pia kazi yangu, subscribe channel yetu, hakikisha umebofya na kengele. Lakini pia tuna channel yetu mpya ya YouTube ambayo tumeitangaza mara kadhaa. Link yake nimeiweka hapo chini katika sehemu ya comments. Mtazamaji, hebu gusa hiyo linki tu basi itafungua channel yetu mpya. Nenda pia subscribe hiyo channel yetu mpya ili uweze pia kuwa pamoja na sisi kwenye channel yetu nyingine. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana kwa muda wako mtazamaji. Ni matumaini yangu basi tutakutana katika video inayofuata au clip inayofuata. Wewe cha kufanya tu sasa hivi ukiandika comment yako hakikisha tu umeandika jina lako, sema mimi fulani fulani, niko pande zipi hizo, natazama tamthilia ya Lost Love. Unaweza kutoa shout out kwa watu wako wawili watatu unawataja pale. Asante sana, tukutane kwenye episode inayofuata.